Hatimaye mradi mkubwa wa ujenzi wa stendi mpya ya mabasi Nyamhongolo uliopo Ilemela Mwanza umekamilika kwa 100%. Mradi huu ulianza kutekelezwa Julai 30, 2019 na umekamilika Februari 20, 2022. Stendi mpya ya kisasa ya Nyamhongolo ndani yake ina maegesho ya mabasi, jengo la abiria lenye maduka makubwa na madogo, restaurant, sehemu ya kukatia tiketi, eneo la abiria kupumzika, mabenki, supermarket pamoja na vyumba vya askari. Kwa upande wa maegesho ya malori kuna jengo la hostel ya kulala abiria lenye vyumba 100, eneo la parking ya malori takriban 100 kwa wakati mmoja, jengo la kuhifadhia mizigo lenye ukubwa wa mita za ujazo 5400 pamoja na gereji ya magari. Ujenzi wa stendi ya Nyamhongolo hadi kukamilika umegharimu kiasi cha fedha bilioni 26, ambapo makadirio ya awali yalikuwa bilioni 28. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela Joseph Apolinary, wameweza kutumia bilioni 26 kutokana na usimamizi mzuri wa fedha za umma. Ayo TV inakuonesha muonekano wa juu wa stendi mpya ya mabasi Nyamhongolo iliyopo Ilemela Mwanza. Naitwa Dula TZA.